Hapa kama unavyoona ni kwamba kuonesha hali ya ushirikiano kati ya sisi na serikali, ambapo mmeona sasa tumepata hiki kichache kutoka kwenye vijiwe tofauti tofauti. Na ninashukuru sana, sio mimi peke yangu, tuna viongozi tofauti tofauti kutoka kwenye vijiwe vyenu na wanachama mliofika hapa. Niwashukuru kwa mwitikio wenu. Hapa tumekabidhi ni mifuko, nafikiri afande OCD yupo hapa, ni mifuko 19. Kwa hiyo hebu tujipongeze kwa hili. Hii ni mifuko ya simenti kwa ajili ya ujenzi wa jengo kama mnavyoliona hili hapa. Kwa hiyo niwashukuru kwa vile tulivyokuwa tunapita, lakini tusiishie hapo. Kuna taasisi tofauti tofauti. Polisi ni taasisi ambayo kila mmoja anahitajika katika matatizo yake, lazima ashirikiane na jeshi la polisi kutatua tatizo lake. Na ndio maana sisi kama bodaboda tukaona tupo barabarani kwamba masuala yetu lazima yaende sambamba na jeshi la polisi. Huwezi ukafanya kazi yako bila kushirikiana. Kuna wizi unatokea, utahitaji jeshi la polisi wape vielelezo zeni wakusaidie kwa namna ya upelelezi wa tukio husika. Lakini sio hivyo tu, kuna masuala mengine. Hata kama utakuwa umeacha bodaboda, sio kwamba mwananchi wa kawaida hawezi kuchangia. Kwa hiyo nitoe wito tu kwamba sio bodaboda tu, watu wengine wote wanaweza kuchangia.
Bodaboda oye! Bodaboda oye! Habari za mchana. Nashukuru sana mwenyekiti. Napenda nichukue nafasi hii kuwashukuru wote wanabodaboda wa Tunduma kwa ushirikiano wenu mnaoonyesha. Tunaomba ushirikiano huo uendelee na sisi tutakuwa pamoja na nyie. Tumekuwa tukishirikiana kwa kupeana elimu na kusaidiana pale ambapo linatokea la dharura. Kwa hiyo tunategemea ushirikiano huo uendelee kuwa imara zaidi, na kwa leo mmetufurahisha zaidi kwa kuonyesha jinsi gani mnavyotudhamini na kuweza kutusaidia au kutuunga mkono katika ujenzi wa jengo la ofisi ya upelelezi wilaya ya Momba. Nawashukuru sana kwa niaba ya Jeshi la Polisi kwa kutupa mifuko 19. Mifuko 19 ni mingi sana katika ujenzi wa jengo. Kwa hiyo nawapeni sana big up. Niwape big up kwa kuweza kushirikiana na sisi, na naomba tuendelee kushirikiana. Mkiwa na tatizo lolote pitisheni kwa viongozi. Niliongea na nyie mara ya mwisho jamani. Na leo umeongea na DTO, naye amewapa maneno yake, amewashauri, amewafundisha. Kwa hiyo tutaendelea kufanya hivi vipindi vya kukutana na kufundishana. Lakini kwa leo ni siku ya kipekee kabisa, tunawapa shukurani za kutosha kabisa. Mmetuunga mkono na jengo letu linaelekea kuisha. Ni hili jengo ni la kwenu. Mimi nikiondoka hapa litaendelea kuwahudumia, sio kwamba ni la mtu binafsi. Kwa hiyo mmeunga mkono juhudi za serikali katika kuimarisha usalama. Asanteni sana na nawashukuru sana bodaboda.
Yetu Kadomi team. Sisi ni kama wana bodaboda. Kilichotusukuma kuja hapa kuweza kuwakilisha mchango wetu, kama wanavyosema polisi na wananchi ni watu wa kushirikiana. Ndio maana hata sisi tulivyotambua hili jengo, tulivyoliona, tuliona so budi kutoa wito wangu katika jamii. Kikubwa tu ni kushirikiana, maana kwamba binadamu wote ni sawa.
Naitwa Deus Jason Mwakilasa, ndo katibu mkuu wa bodaboda. Jeshi la polisi tunashirikiana nao kwa vitu vingi sana. Ndio kitu ambacho kimesababisha na kimetuvutia kwenda kuchangia. Sio kwamba mpango wetu umeishia kwa jeshi la polisi tu, bali tuna mpango ni endelevu kwamba tutaenda kwenye taasisi zingine, labda hospitalini, wale watoto yatima. Bado kwa sababu ndio uongozi wetu ni mchanga, bado haujakomaa, hatujaanza muda mrefu. Kwa tulipoanzia hapa, sio kwamba ni mwisho, na tunaendelea tu kwa taasisi zingine.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.